Let us appreciate him as he makes his way. Thank you very much. Karibu sana, Your Excellency.
Zaidi ya saa 5 za kujaribu kutafuta makubaliano ya serikali za kaunti zipate mgao fulani katika mwaka wa kifedha unaokuja, kikao cha baraza la bajeti na uchumi IBEC kilichoongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua kikihudhuriwa na magavana na washikadau mbalimbali kiliisha bila kuzaa matunda.
The Council of Governors was asking for about 425 billion shillings. The Commission on Revenue Allocation was proposing 407 billion, while the National Treasury was proposing to upgrade from the current 370 billion to 380 billion. We have not been able to reach a decision.
Sasa Rais William Ruto atalazimika kufanya kikao kingine ili kutafuta suluhu ya swala hili pamoja na kutoa mwelekeo wa kaunti kucheleweshewa fedha kila mara.
The President has agreed to hold the governors for a two-day retreat early next month to discuss all those cross-cutting issues with a view of coming up with solutions.
Katika kikao cha hii leo imebainika kaunti zinadaiwa jumla ya shilingi bilioni 152, ingawa kati ya deni hili ni bilioni 45 tu zilizothibitishwa, ile hali bilioni 107 hazijathibitishwa.
October last year.
Hatua zilizopigwa kulipa deni na serikali hizi za kaunti, ripoti inaonyesha kuwa asilimia 48.2 zimelipwa katika orodha ya deni lililothibitishwa. Kaunti sasa zina kibarua cha kulipa bilioni 23 katika kitengo hiki. Kaunti ya Nairobi inaongoza kwa deni la bilioni 9, ikifuatwa na Kiambu bilioni 3 na Mombasa bilioni 2.3. Maswali hata hivyo yanaibuka ni vipi baadhi ya kaunti zimelipa asilimia 1.6 ya deni la bilioni 107 ambalo halijathibitishwa. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja vilevile ana kibarua kigumu cha kubaini uhalali wa deni hili, kaunti yake ikiongoza kwa deni la bilioni 75.
Out of the stock of 107, a total of 1.7 billion has been settled. I do not understand how this happened.
Hata hivyo, kama njia mojawapo ya kaunti kujisimamia, shinikizo sasa linatolewa kwa serikali za kaunti kujitafutia mapato ili kujisitiri. Kikao cha hii leo kilifanyika katika chuo cha mafunzo ya serikali KSG, eneo la Lower Kabete, kaunti ya Kiambu. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.